Haleluya. Na maana tabia za Roho Mtakatifu zinatuonyesha uungu wa Roho Mtakatifu. Ina maana zile tabia za Roho Mtakatifu ndizo zinatufanya tuone uungu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na katika tabia za Roho Mtakatifu pia tusisahau pia kuna matendo ya Roho Mtakatifu. Amen. Lakini jambo la msingi sana ni hapa kwenye tabia za Roho Mtakatifu. Ina maana katika uungu wa Roho Mtakatifu tutachukua tabia za Roho Mtakatifu. Leo tunaenda ona tabia za Roho Mtakatifu. Amina. Na kesho tutaona matendo ya Roho Mtakatifu. Ina maana katika kipengele chetu cha uungu wa Roho Mtakatifu kimebebwa na vipengele vidogo viwili. Cha kwanza ni tabia za Roho Mtakatifu, cha pili ni matendo ya Roho Mtakatifu. Amina. Basi tunaingia katika tabia za Roho Mtakatifu ndani ya uungu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kiufunuo kibiblia tunaonyeshwa waziwazi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na maandiko yanatuonyesha waziwazi kwamba huyu Roho Mtakatifu ni Mungu. Nikitaka maanisha nini? Tabia za Roho Mtakatifu ni tabia pia za Mungu. Na maana tabia alizonazo Roho Mtakatifu ndizo tabia alizonazo Mungu. Na kwa sababu tabia za Roho Mtakatifu hizo hizo ndizo tabia za Mungu, maandiko yanatuonyesha kwamba Roho ni nani? Ni Mungu. Mungu ni Roho. Huwezi kumuona Mungu bila kukaa katika Roho. Amen. Ukisoma Yohana 4:24, nisomee hapo. Tunaenda taratibu, leo tutakuwa na muda mchache wa kuangalia hivi vitu kisha tuingie kwenye maombi.
Yohana 4:24 anasema,
Ndio.
Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen. Ina maana tunaamini kwamba Mungu ni roho. Maana kwenye Yohana anasema Mungu ni roho. Wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho. Ni kwamba huwezi kumuona Mungu ukiwa katika mwili. Huwezi kuona tabia ya Mungu ukiwa katika mwili. Huwezi kuona muujiza wa Mungu ukiwa katika mwili. Anasema wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho, maana yeye ni roho. Ikimaanisha nini? Tukitaka kumuona Mungu tujaribu kukaa katika roho. Ukikaa katika mwili huwezi kumuona kamwe Mungu. Unaweza ukazaliwa mpaka ukaota mvi, mpaka ukaingia kaburini, hujamuona Mungu kama hutaingia katika roho. Na mtu anayekaa katika roho hawezi kuisikiliza dunia. Maana ukiwa katika roho hauna time ya kusikiliza dunia. Wakati wako ni wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na anayesikiliza dunia, kusikiliza Roho Mtakatifu ni jambo ngumu sana. Mtu aliye katika roho anaweza akawa kwenye shida, lakini kwa sababu yeye yupo rohoni, yule roho pia atamshuhudia wewe unapita hapa kwa kusudi fulani, ili wenda uimarishwe uje kuwa mtu fulani kesho. Aliye katika roho, kila jambo linalopita katika maisha yake lina kusudi. Nataka ufahamu kwamba kwenye maisha yako, ili Mungu aonekane katika maisha yako, si kwa sababu najua kuimba sana, si kwa sababu najua kupiga mziki sana, si kwa sababu unajua kuabudu sana, na si kwa sababu unajua kutoa sadaka sana, si kwa sababu unajua kugawa vitu sana. Utamuona Mungu pale utakapokaa katika roho. Ni kwamba ili ishara za Mungu zionekane katika maisha yako, hazitaonekana kwa sababu umesoma vizuri. Muujiza wa Mungu hauwezi onekana kwenye maisha yako kwa sababu wewe unakuja ibadani sana. Muujiza wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako pale utakapotambua siri ya kukaa rohoni. Maisha ya rohoni kwa jinsi ya kibinadamu unaweza ukaona kwamba ni magumu, lakini ukishakaa katika roho ni mepesi sana. Maana ukishakaa rohoni, huyo roho mwenyewe anaenda kikuongoza, anaenda kikutia nguvu. Ndio naangalia kuna sehemu Paulo anasema hivi, na yule ambaye amelegea miguu yake isilegee tena, kwa sababu ule roho atutiae nguvu amekaa juu yetu. Kwa hiyo huyu Mungu hawezi kumuona kirahisi bila kukaa rohoni. Na Mungu akionekana katika maisha yako, huwezi baki kama ulivyo. Mungu akipita katika maisha yako, lazima kuwe na mabadiliko ambayo yatatokea kwenye maisha yako. Kwa basi tuamini kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, maana tabia za Roho Mtakatifu ndizo tabia za, na Yohana 4:24 anatuonyesha kwamba Mungu ni Roho. Wanaomtafuta wanamtakiwa kumtafuta katika roho, si katika magorofa, si katika mwili, si katika pesa. Unatakiwa kumtafuta Mungu katika roho peke yake. Amina. Basi huyu Roho Mtakatifu kwa sababu ni Mungu, tutaanza ona tabia mojawapo ya Roho Mtakatifu ambayo ni tabia ya nani? Ya Mungu. Tutaangalia Roho Mtakatifu katika tabia ya umilele. Andika hapo A, umilele. Natembea kidogo kama mwalimu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha kwanza, uungu wa Roho Mtakatifu, ambayo kimebebwa na kipengele kidogo tabia za Roho Mtakatifu. A yake, Roho Mtakatifu katika tabia ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Waibrania 9:14 hadi 15. Kuna kitu nataka leo kielewe kuhusu Roho Mtakatifu katika tabia ya Roho Mtakatifu. Na ni kwamba Roho Mtakatifu akikaa, akipata nafasi ndani yako, hii tabia ya umilele pia lazima ionekane katika maisha yako. Tutasoma.
Waebrania 9:14-15 inasema, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha Dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ndio.
Mstari wa 15 inasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Inasemaje?
Amen.
Amen. Shangilia Bwana. Anasema Kristo amejitoa kwa ajili ya yule roho wa umilele aliyekaa ndani yake. Ina maana bila roho ya umilele Kristo alikuwa hana nafasi ya kujitoa. Ni kwamba kwa sababu ya yule roho alipokaa ndani yake, Kristo akaona kwamba hata nafsi yake haina thamani tena. Lakini yule roho akamwezesha mpaka Kristo akajitoa, akamfanya Kristo anyenyekee mpaka mauti. Na ndipo kwenye mstari wa 15 anasema hivi, na kwa sababu hiyo yeye ni mjumbe wa agano jipya, na amekuja kuwatoa watu kwenye yale makosa ya yule Adamu wa kwanza. Sasa yeye kwa sababu ya yule roho wa umilele aliyekaa juu yake, basi atatuponya na yale matendo mafu, atatutenganisha na zile tabia, mwenendo mbaya tuliopokea kutoka kwa baba zetu, kama vile Petro wa kwanza 1 anavyosema, hamjatakaswa na kukombolewa kwa vitu vya samani, bali kwa damu ya mwana kondoo isiyokuwa na mawaa, ambaye ni Yesu Kristo. Na yule roho wa umilele alipokaa ndani ya Yesu, jina la Bwana libarikiwe, Yesu akakubali kuiacha nafsi yake. Maana huyu roho ni nafsi ya tatu katika utatu takatifu. Ni kwamba alipo Yesu, roho yupo, na alipo Mungu, roho yupo, alipo roho, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule roho wa milele alipopatikana, ukombozi unaonekana kutoka chini ya matendo mafu, kutoka chini ya mauti ya kipepo. Ni kwamba roho katika tabia ya umilele anapokaa ndani yako, tabia ya umilele inapotokea, kitu cha kwanza kinachofanyika, matendo mafu ndani yako yananyamaza kimya. Zamiri, Paulo anasemaje? Kuna watu ambao zamiri zao zimekufa. Ni kwamba watu wa namna hii hata uwahubiri hawezi kukusikia. Lakini roho anapopata nafasi hata ndani ya mtu huyu, maana Roho Mtakatifu ana tabia ya umilele. Kitu Roho Mtakatifu anachokifanya, anafufua vilivyokufa, matendo mafu yanakufa, unapata dhamiri safi. Ni kwamba huyu Roho anaposimama, anapopata nafasi kwenye maisha yako, tabia ya umilele inasimama kwenye maisha yako. Na tabia ya umilele inaposimama ndani yako, huyu Roho anaanza fanya kazi ya kukutenganisha na kila roho ya uharibifu. Maana tabia ya umilele ilipoonekana, ndipo nafsi, ndipo Yesu alinyenyekea mpaka mauti, ili atakapofufuka afufuke kama mfalme. Leo hapa naona inakuwa vigumu kidogo kunielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Unajua Yesu hakuitoa nafsi yake, hakutoa mwili wake kuwa sadaka ya kukomboa ulimwengu kwa sababu yule roho wa milele ambaye lazima atenganishe watu na matendo mafu. Sababu Kristo anakuja kama mjumbe wa Agano Jipya ambaye atawatoa watu chini ya utumwa wa dhambi ya ule Adamu wa kwanza, kuwatoa huko kuwaleta katika utakaso. Sasa ili Kristo aitoe nafsi yake kwa sadaka, lazima tabia ya Roho Mtakatifu katika umilele isimame ndani ya Kristo. Itakaposimama ndani ya Kristo, ndipo nafsi yake itajeruhiwa, itateswa, ili ulimwengu pate kukombolewa. Ina maana katika maisha yangu na maisha yako, ili wewe uweze toka katika giza, ili uweze toka katika matendo mafu, lazima Roho Mtakatifu ndani ya tabia ya umilele asimame ndani yako, na kisha simama ndani yako. Kuna vitu taviacha ambavyo huwezi kuviacha. Kuna tabia mbaya zitakufa ndani yako. Kuna matendo ya kipepo yatakufa, maana Roho atakuwa amesimama ndani yako katika tabia ya umilele. Ina maana tabia ya Roho Mtakatifu katika umilele inapokuja juu yetu, ndipo utakutana unaanza jitenga na kila kitu kibaya. Hata ukikaa hapa sijafanya kama inavyotakiwa, Roho Mtakatifu katika tabia ya umilele anaanza fanya kazi ndani yako. Roho Mtakatifu katika na maana unajua Biblia inasema Mungu yeye alikuwepo milele kabla dunia haijaumbwa, na atakuwepo milele baada ya dunia. Haleluya, haleluya. Sasa huyu anayekuwepo milele kabla ya uumbaji wa ulimwengu na atakayekuwepo milele baada ya ulimwengu kupita ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ili sisi wenyewe tuwe watakatifu, ili sisi wenyewe tukae katika ule umilele, lazima tabia ya Roho Mtakatifu ikae ndani yetu kwa umilele, ili matendo mafu yaweze kufa na sisi tuwe safi, ili siku moja hata kumuona Mungu, hata kukaa pale kwenye kile kiti cha enzi, tuweze kukaa pale na sisi tukisema unastahili. Roho akae ndani yetu kwa tabia ya umilele, ndipo kufika mbinguni tutafika, kuingia mbinguni tutaingia kwa nguvu ya tabia ya Roho Mtakatifu ndani ya umilele. Unajua Wakristo tunahitaji moja kuu, ni siku moja tumuone Mungu, ni siku moja tumulaki Yesu. Huwezi kumulaki Yesu bila tabia ya umilele wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Lazima tabia ya Roho Mtakatifu katika umilele akae ndani yako. Anasema na atafufua yaliyokuwa yamekufa. Tabia ya umilele wa Roho Mtakatifu. Yawezekana hata maisha yako binafsi yakawa yamekufa, yamezikwa sehemu. Maana kuingia katika umilele lazima waliokufa wawe wamefufuka. Amen. Sasa wewe mwenyewe binafsi, ili mambo yako, maana Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako kwa tabia ya umilele, kitu cha kwanza anasachi hata kitu kilichokufa. Maana nimekwisha zungumza hapa nyuma kwamba Roho hahusiki kwenye maisha ya kiroho peke yake, hata kwenye maisha ya kawaida Roho anatusaidia. Sasa Roho anapokaa ndani yetu kwa umilele, cha kwanza anasachi na vitu vyako vilivyokufa kwa jinsi ya kawaida, anavifufua vinakuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wamezikwa somewhere, kuna watu maisha yao yapo somewhere, wengine nafsi zao zipo somewhere. Lazima Roho Mtakatifu kwa tabia ya umilele azirike ndani yako, azirike ndani yangu, ndipo nitaweza ona kila jambo kwenye maisha yangu likitokea na likiwa hai. Kuna watu, Ufunuo anasemaje 3? Kuna watu wana majina ya kuwa hai na kumbe wamekufa. Hebu nisomee tusikie. Kwa wewe unaweza ukatembea ukajiona ni hai, ukajiona ni hai. Ndugu yangu, kumbe umekufa muda mrefu sana. Sasa ili uweze kuwa hai inahitajika nini? Nini la kufanya? Nini inayohitajika? Ufunuo 3:1 anasemaje?
Inasemaje?
Sema.
Yes.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
na zile nyota saba. Najua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
ya kuwa una jina la kuwa hai,
ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
nawe umekufa.
Mshangilie Bwana. Kuna watu wanatembea, unawaona wana sifa za kutembea, wanaongea na wakikaa mezani wanakula chakula, lakini wamekufa. Kuna mtu ukimuuliza hivi wewe, hataweza kukupa hata historia ya maisha yake. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika maneno haya, ndiyo asemaye yeye aliye na hizo nyota saba na roho saba za Mungu. Maneno haya ndiyo asemaye, ninajua una jina la kuwa hai na matendo ya kuwa hai, lakini umefanya nini? Umekufa. Kama tunahitaji utakaso, tutafute Roho Mtakatifu ndani ya tabia ya umilele. Na ili asimame katika tabia ya umilele, lazima apate nafasi. Haleluya. Kuna mtu hapa naona anaanza kuelewa tabia ya Roho Mtakatifu ndani ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu anaitwa mjumbe wa Agano Jipya. Ametumwa kwa ajili ya Agano Jipya. Hakutumwa kwa sababu ya, ni kwa sababu Roho wa umilele, Roho wa umilele alikaa ndani yake. Bila Roho wa umilele kukaa ndani yake, asingepata nafasi ya kuwa mjumbe wa Agano Jipya. Roho Mtakatifu. Nazungumzia tabia ya pili ili twende haraka. Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipotent. Roho Mtakatifu ana tabia ya omnipotent. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya omnipotent. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutasoma Luka 1:35. Luka 1:35.
Luka 1:35 inasema,
Inasemaje?
malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amen.
Amen. Hallelujah. Naposema omnipotent ni kwamba Roho Mtakatifu ana tabia ya kuwa na nguvu zote. Omnipotent ni wakati wote, muda wote, nguvu zote. Ni kwamba Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipotent ni kwamba Roho Mtakatifu ana tabia ya kuwa na nguvu zote wakati wote. Anauliza ni Maria, itakuwaje jambo hili? Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, atakufunika kama kivuli. Atakapokufunika utapata mimba, kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. So nguvu za Roho Mtakatifu zitakapomfunika Mariam, zitakapomfunika huyu binti ambaye hajui mwanamke, kwa sababu Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Ninaposema Roho Mtakatifu ana nguvu zote, ni kwamba anaweza tunga mimba kwenye tumbo la mwanamke na hajawahi kukutana na mwanamke, kwa sababu Roho Mtakatifu anazo nguvu zote. Roho Mtakatifu kwa sababu ana tabia ya omnipotent, unaweza kuwa wewe ni tasa, Roho akishuka, kwa sababu ana nguvu zote, anaondoa utasa wako. Roho Mtakatifu atakujilia na atakufunika, atakujilia kwa nguvu, na nguvu zake zitakufunika kama kivuli. Sasa hizo nguvu zikisha kufunika kama kivuli, maana nauliza itakuwaje? Inawezekanaje kupata mimba na mimi ni bikira? Kupata mimba sijawahi kumjua mwanamume, haitawezekana. Roho Mtakatifu atakufunika, nguvu zake zitakufunika kama kivuli. Zitakapokufunika utapata mimba. Roho Mtakatifu anapoonekana juu yako kwa tabia ya omnipotent, cha kwanza nguvu zake zinakuwa juu yako. Zikishakaa juu yako, vitu visivyowezekana vinawezekana. Hivi Roho Mtakatifu ana tabia ya kuweza kila kitu. Roho Mtakatifu ni omnipotent. Roho Mtakatifu ni wakati wote. Roho Mtakatifu akiwa juu yako, hata kama mmezaliwa kwenye familia wote ni maskini, Roho akishuka juu yetu, kwa sababu ana nguvu zote, ana nguvu ya kumtoa mtu kwenye laana, kwenye umaskini, anamuingiza kwenye utajiri. Ana nguvu ya kumtoa mtu kwenye utumwa, anamweka kwenye nchi ya ahadi. Roho Mtakatifu katika omnipotent. Wenda Roho asisimame juu yako katika tabia ya omnipotent. Wachawi wanakuchezea bado, sababu Roho Mtakatifu katika omnipotent hajatawala. Watu acha wakuseme. Utakapotambua siri ya tabia ya Roho Mtakatifu katika omnipotent, maana utakapotambua Roho Mtakatifu kwamba ana nguvu zote, hakuna atakayesubutu kunyosha mkono ama kuongea katika maisha yako. Wengine watakuwa wakitaka kukuongelea, watapata vigugumizi. Wengine watakuwa wakitaka kuchafua, watasahau, wataleta story nyingine. Wengine watakuwa wakitaka kukuroga, sababu hiyo roho ameshakaa, ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mauti yatakuja. Roho akikaa katika omnipotent, mauti yanaweza yakaja. Roho akisimama anazuia mauti. Roho akikaa juu yako kwa tabia ya omnipotent, watu wanaweza kuwa wamekukalia vikao kufukuzwa kazi, akishuka, si ana nguvu zote, anawakamua, anabadilisha. Tasubiria kupewa barua ya kuondoka kazini, ya kufukuzwa, haitatokea kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda ambako Mungu alitaka kwanza Yeremia afahamu kwamba Mungu Roho Mtakatifu anazo nguvu zote. Ukisoma kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Huyo Mungu ukishamuita katika roho, la kwanza analofanya ni kukuitikia, na kisha kukuitikia ni kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, usiyoyasadiki, kwa sababu yeye anazo nguvu zote.